Okay, imani ni kitu ambacho unachokiamini na usichokiamini lazima kichunguzwe zaidi. Habari za saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba naendelea kuletea kipindi cha habari ya Moz Public TV. Hii sio taarifa ya habari bali ni habari ya Moz. Ni kipindi ambacho kinakupa taarifa za watu mashuhuri duniani. Kumbuka kwamba uko na G kama G, Queen wa mchongo. Ni hatari, au sio? Kubwa kuliko fulu mzuka kabisa. Leo nimepita sehemu fulani amazing zaidi nikakutana na Dogo Follow. Kwa hiyo ni dogo ambaye anajitahidi kweli hapo nyumbani kwetu, anafanya kazi nzuri. Okay, kutokana na kazi mojawapo ambazo ameweza kuzifanya, amefanya kazi na Follow na Emoda. Kwa hiyo kutokana na featuring hiyo tukawa na mengi ya kumuuliza na siku ya leo tumekutana. Kwa hiyo kaa kwa makini kumsikiliza mwenyewe. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Buga Boy.
Buga Boy, jina hilo umepewa na nani?
Last.
Lasi. Nakumbuka zamani ulikuwa ukifanya kazi na Follow, ulikuwa una dance kabisa, watu wengi wanakuona. Ya, ulikuwa unajisikiaje kudance na Follow?
Nilikuwa jisikia vizuri.
Na kwa nini ulifurahia zaidi kuitwa pacha yake na Follow?
Nilifurahia sana. Nilifurahi.
Yeah.
Watu walikuwa niita Follow Follow. Na mimi nikaanza furahi.
Okay, ni vizuri. Na kutokana na umri wako, labda nyumbani walikuwa wakikukataza kutokana na kazi ambazo ulikuwa ukifanya na Follow au vipi?
Pana hakukuwa nikataza.
Yeah. Yaani mama alikuwa anakubalia kabisa. Okay, sio mbaya, nafikiri wewe mwenyewe unamsikiliza Dogo Follow gisi anaendelea kujieleza, ila okay, kutokana na kazi ambazo ameweza kuzifanya, ya kuna kazi moja ambayo inatoka siku ya leo usiku ambayo ameweza kufanya na Follow na Emoda na CEO wake Last amemshirikisha. Kwa hiyo kazi hiyo tukawa na mengi ya kujiuliza na kutamani kujua kwenye kazi hiyo, naye ameshiriki na ameimba kabisa, ameperform. Mimi mwenyewe yani nikawa na mengi ya kujiuliza, kazi za kizungu zaidi hiyo. Nikasema kwa umri mdogo huu nikawa na mengi ya kujiuliza. Kwa hiyo kwenye kazi hiyo ilikuwaje? Maana kuna ugumu fulani ambao unatokea kwenye kazi kama na hizo. Kwa hiyo sijui wewe unatuambiaje? Ugumu gani ambao ulipata kwenye kazi ambayo ulifanya wewe na Follow na Emoda?
Hakukuwa ugumu wowote.
Yaani ulifanya tu kwa wepesi kama kawaida. Hivi una miaka mingapi kwa sasa hivi?
Na miaka 7.
Bisa mbona midogo sana hivyo? Okay, siku zote tumemzoea kama pacha yake na Follow, lakini kwa sasa hivi anaitwa Buga Boy. Na kutokana na jina hilo amelitoa kwenye kundi la Komesha Music. Tukawa na mengi ya kujiuliza, je, unafahamu jina la CEO wako? Anaitwa nani?
Naitwa Last.
Last. Ya Last walifanya makubaliano gani na Follow? Maana kuna makubaliano, sio kukuchukua tu kizembe kizembe hivyo kutoka kwa Follow ili aje kukuweka kwenye Komesha Music. Ulipitikana utaratibu gani hapo?
Walimwambia Follow na akaitika waimbe na mimi.
Yeah. Na ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwenye kazi kama na hizo?
Changamoto ni zingi.
Kama nini? Kama nini?
Kama kuimba hivi.
Ni sawa, ila ukienda kuimba huko waga wanakupa kama nini? Inawezekana kama watakununulia nguo au nini?
Wanakuwaga nipa hela.
Yeah.
Ndiyo.
Wanakupaga hela eh? Ni vizuri. Okay, nimesikia kwamba ngoma yenu itaachiwa leo ambayo mmepiga featuring wewe na Follow na Emoda. Kwa hiyo utatuambiaje kuhusiana na ngoma hiyo?
Ngoma hiyo inaitwa Waona Byobe.
Yeah. Kwa hiyo sisi kama fans wako tutegemee nini?
Sisi ni tegemee tu kunisupport.
Yeah. Tukusupport. Yeah, ni vizuri. Na kutokana na kazi hiyo, kazi nyingine ipi ambayo unatuandalia hapo mbeleni?
Kazi nyingi nataka kuimba muziki.
Yeah. Na nani mwingine?
Mimi nitaanza imba tu na Komesha Music.
Komesha Music. Ni vizuri. Kwa hiyo kwa sasa hivi huto dance tena na Follow au vipi?
Sita dance naye.
Okay, ila tungehitaji kusikia sauti yako kidogo, utuimbie kwenye, nasikia hiyo ngoma yenu itatoka leo hiyo Wana Byobe. Kwa hiyo ungetuimbia hata kidogo tu tukusikie.
Eti Dogo Follow na vimba kisa napiga kolabo kikubwa, napiga kolabu na Follow, kapiga kolabu na wachumba, mwana wa ma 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 ma, mwana wa ma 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 ma.
Okay.
I say jamani, mimi mwenyewe nimeshikwa na butwa, yani mtoto mdogo anafanya vitu vikubwa kama mtu mzima kabisa. Yani amenishangaza zaidi. Okay, ila Bugo Boy tungehitaji utuambie sisi kama mashabiki zako neno la mwisho ambalo unaweza kutuambiaje kuhusiana na siku ya leo tumekutana sehemu fulani amazing.
Alisemaje?
Kwa hiyo utuambie sisi mashabiki zako tutegemee nini?
Nataka waanze tu kunishabikia.
Ndio.
Ndio.
Okay, ni vizuri sana. Wamekwambia maisha ikirudi pacha, wanakwambia eti anataka mshabikie kabisa, ni vizuri zaidi kwa sababu ni mtoto mdogo ambaye anajitahidi kwa sasa hivi hapa nyumbani kwetu, yani nikisema yeye ni namba moja kabisa. Na kutokana na muonekano wake hapa mimi mwenyewe nimejaribu kumkagua, yani cheni ambayo anaivaa ni thamani ya milioni 1. Kwa hiyo ni mdogo ambaye anajitahidi kabisa, na nikaangalia nikasema ya anamfanana Follow kabisa. Bila kusahau ulikuwa nami Sister G, nyuma kamera yupo Elmika. Asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Usisahau kusubscribe na kucomment ili kuendelea kujipatia kazi zetu zaidi. Asante.